Nilikuwa nipo sehemu tu nimekaa tu nimepaki pikipiki yangu pale nasubiria wateja. Nikapita tu pikipiki pale bodaboda akaniambia kuna ndugu zenu pale amekufa amenyongwa. Sasa akabidi tuje tuangalie. Tumefika hapa tumekuta sasa ndio wameshaweka kwenye gari, polisi wamechukua yuko kwenye gari. Tumejaribu kumwangalia kwa sura, sasa tunamjua, lakini sasa hatukujua kwamba anatoka sehemu gani, kijiji gani. Ni mwenzetu. Kuna sehemu sisi waga tunaangalia, tunajua utofauti yetu sisi na Masai. Tumewaomba polisi akaturuhusu, tukaenda kumwangalia, tukakuta ni mwenzetu Mang'ati, sio Masai.
Kwa kweli inatujengea hofu kwamba sasa tuwe makini, kwa sababu asilimia kubwa ya walinzi wa Kimasai na Wamang'ati hawana akaunti. Wao wanabebelea hela kwenye, wanabeba hela kwenye bukta. Anakuwa amevaa nguo zake zile na hela zinakuwa kwenye bukta. Kwa hiyo ina maana kwamba wezi nao wameshajua kwamba hawa hawana akaunti, wanatunza hela kwenye mifuko yao. Kwa hiyo anaweza akafanyiwa tukio la ajabu la kumuua na kumfanya kama vile amejiua mwenyewe, lakini kumbe kuna tukio limefanyika la kuuliwa. Na inatujengea hofu pia kwamba hasa hizi kazi tunazofanya ni hatarishi, natakiwa tuchukue hatua na tuwe makini sana katika kazi za lindo.
Taarifa zilifika kwenye vyombo husika, polisi, jeshi limekuja na likamchukua, lakini sisi tumejiridhisha sio mkazi wa eneo letu, hatukuwa na taarifa zozote. Tunazidi kutoa rai na vitendo kama hivi vinatufanya tuzidi kujipanga haswa kwenye eneo la ulinzi, kuhakikisha zile kamati zetu za ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu, basi tuanze kufanya zile patrol za kuhakikisha matukio kama haya hayatokei. Na of course eneo lile ambalo amekutwa kuna biashara zinafanyika pale mpaka usiku sana. Sasa tunashindwa kuelewa ni tukio limetokea lini, kuamkia leo ama jana ama vyovyote. Basi kwa sababu liko chini ya uchunguzi tutaupata ukweli, lakini hatuwezi kukubali matukio ya namna hii yaendelee kutokea kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tutazidi sasa kujipanga kwa tukio hili iwe fundisho, ili tuimarishe maeneo hayo ya ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu kupitia wenye viti wetu wa mitaa.
Nimetoka kusema kwamba si picha nzuri, na ninashauri mtu yote yule, hata kama labda ametindikiwa na mawazo ya namna gani, si vyema kuchukua maamuzi ya namna ile. Kwanza yanaathiri, tuna watoto wadogo ambao wameliona tukio ile, maana alikuwa chumbani liko wazi, watoto wameliona. Si picha nzuri, lakini pia kwa jamii iliyotuzunguka pia imeleta taharuki kubwa, sio picha nzuri. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba jamii tusichukue sheria za maamuzi yote yale mkononi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.